TB Joshua, nabii huyu kutoka Nigeria, ni mtu ambaye tangu amefariki imepita karibia ni mwezi sasa tangu mauti umfike, lakini bado alikuwa yuko ndani amehifadhiwa, hakuzikwa. Ukubwa wake umefanya mazishi yake yachukue muda mrefu sana, lakini pia mambo ya kifamilia nadhani yamechangia kwa kiwango kikubwa zaidi kuchelewesha kuzikwa kwake. Wengi juu ya kuchelewa kuzikwa kwa TB Joshua wamehusisha na mambo mengi sana, lakini katika msiba yake, katika ibada ya mazishi na alivyozikwa huko Nigeria, katika maeneo ya kanisa lake, yamezuka mambo mengi mazito ya kustaajabisha ambayo naamini nawe yatakuacha mdomo wazi. Ni mambo ya kustaajabisha sana sana sana, hususan kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii wa Mungu kutokea mambo kama haya wakati wa msiba wake. Ni mambo gani yamejitokeza? Ukiyajua ndugu mpenzi mtazamaji, hakika utastaajabu. Nikusihi tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nami nikikusogezea kinagaubaga cha yote yaliyojiri ya kustaajabisha na kutisha kwa familia hasa za Kitanzania na Afrika kwa ujumla kwa yale yaliyojitokeza katika mazishi hayo. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bado hujachelewa. Ungana na kundi kubwa la wanafamilia kwa kusubscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele iliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa mjanja uliyetisha na kupata video zetu kila mara zinapopandishwa hewani. Hapo hutosubiri kutupiwa notification nyingine yoyote mbali na wewe kupata kila video zetu itakapopandishwa hewani. Makubwa yameibuka katika mazishi ya TB Joshua. Kwa wale ambao kama ulikuwa ufahamu, huyu ni nabii mkubwa zaidi, si kwa Afrika peke yake, lakini kwa dunia kwa ujumla. TB Joshua ni mtu ambaye alikuwa amekitoa huduma ya maombi na maombezi, lakini uponyaji na miujiza kwa watu mbali mbali duniani. Ukizungumzia ushuhuda wa TB Joshua, ni ukurasa mrefu sana, kwa sababu kila mtu anamzungumzia kwa namna alivyokuwa akimjua, kwa namna alivyoweza kumsaidia. Lakini tangu amefariki yapata karibia ni mwezi sasa, alikuwa bado hajazikwa. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini leo imewekwa wazi sababu kubwa ya kwa nini imechukua muda mrefu. Kwanza kabisa, familia yake, wazazi wa TB Joshua, walikuwa wanataka mtoto wao akazikwe kijijini kwao ambako ndiko asili yake. Walikuwa wanahitaji wakamzike kwenye makaburi ya familia, kitu ambacho kilipingwa vikali sana na mke wake pamoja na waumini wake. Wengi walihitaji kumzika baba yao katika eneo la huduma ambako ni maeneo ya kanisa lake, ili waendelee kumuona na kumwenzi milele. Hapo ndipo ulipoanzia mvutano mkubwa zaidi kati ya familia ya TB Joshua na upande wa mke wake na kanisa. Siku nyingi zimeenda, mzozo ukiendelea, huku kila upande ukihitaji kuondoka na maiti ya TB Joshua kwenda kupumzisha, yaani kwa kuzika huko ambako wao wanaamini ilikuwa sahihi. Mabishano hayo yamechukua takriban mwezi mzima mpaka kufikia hitimisho kwamba anyway basi azikwe katika kanisa lake husika. Sasa siku ya mazishi katika kanisa lake, kwanza kabisa kitu ambacho kimewashtua wengi ni namna ibada ya mazishi ilivyofanyika. Kwanza, ibada ya kuaga iliambiwa mwanzoni itakuwa ni ibada maalum na wataaga watu maalum. Hapo ndipo kulipokuwa na changamoto kubwa zaidi. Lakini ameagwa kifahari sana, huku tangazo likitoka na uongozi wa kanisa lake kwamba wote watakaohudhuria ibada ya mazishi na kumwaga wahakikishe wanaenda na mishumaa na aina fulani ya mavazi. Hiki kitu kimezua maswali mengi sana katika vichwa vya watu. Wengi wanasema kama ni mtumishi wa Mungu, kwa nini watu wanaenda kumzika kwa masharti? Huku wengine wakisema hapana, wanaonyesha ni namna gani alikuwa ni mtu mkubwa na mwenye kuheshimika. Lakini si hivyo tu, wengine wameenda mbali zaidi wakihusisha kwamba Nabii Joshua kulikuwa na nguvu nyuma ya shughuli zake.
Kitu ambacho kimezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii wakijadili na kufikisha mbali zaidi swala la TB Joshua. Si hilo tu, kuna mambo mengi zaidi ambayo pia yanaambatana na kifo hicho. Kwa mfano, kaburi alilozikwa TB Joshua ni la kisasa mno, haijawahi kutokea, na namna alivyoagwa ni kifahari kiasi kwamba hata baadhi ya viongozi wa nchi hawajawahi kufikia hatua ya namna hiyo.